Yamefahamika huko katika ukumbi wa mikutano Gombani wakati wa kikao cha uzinduzi wa mradi wa malezi bora kwa watoto na kupinga udhalilishaji unaosimamiwa na jumuiya ya Zafa Plus. Akifungua mkutano huo, katibu tawala wilaya Chake Chake ndugu Abdallah Rashid amesisitiza jamii kuwa na malezi ya pamoja na kufuatilia nyendo za watoto ili kubaini tatizo na mapema.
Watoto wetu natoka asubuhi mpaka jioni hatujui. Na mama na baba nyumbani kule mlezi, mtakiwa hujamuona nusu saa, dakika 15 hata huna habari. Sasa tufanye wasiwasi, kaenda wapi huyu? Anacheza na nani? Huyu mtu rafiki wake uko vipi? Anaishi vipi? Huyu rafiki yake ni ukoje? Historia yake ni ipi? Tukiwa tuko tayari kwa pamoja, tuna mafanikio yatakuwepo. Vinginevyo akifanya mmoja mmoja, basi tutakuwa hii ni ndoto kwetu. Utakuja mradi huu umalizike, uje mwingine mkubwa zaidi umalizike, hakuna mafanikio. Lakini kwa pamoja, hata hii miezi iliyopo sasa mpaka Disemba, huu mradi huu mdogo tu, basi unaweza kutosheleza kuifanya Chake Chake na Pemba na Zanzibar ikawa salama.
Naye mratibu wa Zafa Plus Pemba ndugu Abdallah Omar amesema suala la udhalilishaji kwa watoto sio kubaka tu, lakini hata kumkosesha mtoto elimu ni udhalilishaji na kunapelekea mtoto kufanya matendo yenye madhara bila kujielewa.
Kwa hivyo tumeona kwamba kuna haja ya mradi huu kwa kuitikia hasa mwitiko ambao ameutoa Rais wa Zanzibar tarehe 26 mwezi wa 8, ambaye yeye mwenyewe alizindua mkakati rasmi wa kupinga udhalilishaji wa watoto pamoja na kuendeleza matunzo bora kwa watoto.
Wakichangia mkutano huo, washiriki mbalimbali walisema.
Kama wazazi tunatakiwa tuwe karibu na watoto kwa muda fulani, kukaa na watoto ama watoto, sababu sasa hivi kuna hizi television, kuna mambo ya simu, mtoto unajikuta yani anafungua vitu tofauti. Sasa kama mzazi ukiwa karibu na mtoto na kumwekea yani ile mwisho wa kuangalia mtoto, labda umwambie Jumamosi na Jumapili angalia mchezo, na kama utaangalia TV basi usifungulie televisheni nyingine yote labda ya michezo kwa ajili ya hii, pia itasaidia.
Rudi kwa Allah, inna dina inda Allahi alislam, hakika mfumo mwanadamu wa kuishi ni wa Kiislamu. Ni upi? Al-akhu almuslim akhu almuslim, muislamu mwenzake muislamu, mpende jirani kama unavyompenda nafsi yako, sio? Kwa hivyo ni vipi mwenzako anafanya kosa, mkanye.
Nikiripoti Mchanga Harub.